Ni kivipi basi sisi sasa hivi tunaishi? Nikijaribu kutazama familia nyingi sana, vijana wenzangu wengi sana ambao wanafanya maamuzi hata pasipo kuwashirikisha wazazi wao. Tukizungumza mfano uhalisia, mfano halisi wa Esau kwenda kuoa mabinti, alivyooa wazazi wake wakasikia uchungu. Ni familia nyingi sana ambazo ninazitazama ya kwamba watoto wanaolewa, mabinti wanaolewa, lakini ile familia ambako alikoolewa unakuta hakuna maelewano mazuri na kule ambako ametokea. Sio hivyo tu, hata wakaka ambao wanakuta wanaoa, unakuta wanaoa alafu yule binti akishafika pale nyumbani kuna kuwepo na mafarakano fulani. Kwa jambo hili lazima linatengeneza uchungu kwa wazazi ambao wanampokea, wazazi wa mtoto aliyeoa au wazazi wa mtoto aliyeolewa. Bwana Yesu asifiwe. Niko hapa kukukumbusha mwana wa Mungu ya kwamba kila jambo ambalo tunalifanya ambalo linaweza likaathiri familia kwa ujumla au lenye mahusiano ya moja kwa moja kwa habari ya familia, lazima wazazi wetu waridhie na wakubali. Imetokea mara nyingi sana watoto wa kiume wanabishana na wanagomeana sana, wanafokeana na wazazi wao, jambo ambalo linaonyesha ni utovu wa nidhamu, kukosa heshima kwa mzazi. Mzazi atakapokuwa na uchungu rohoni, hata kama asikuambie mwanangu umenikosea, lakini tayari ameshatengeneza uchungu kwenye roho yake. Ule uchungu unakuja kuzaa hasara kwenye maisha yetu sisi kama vijana wa kike kwa wa kiume. Kwa hivyo sauti hii nipende kukukumbusha ndugu yangu utakayepata nafasi ya kusikiliza hii sauti, muheshimu baba yako, muheshimu mama yako. Usitengeneze hasira kati yako wewe na mama yako au kati yako wewe na baba yako, maana hao wamebeba kwa asilimia fulani, wamebeba hatima ya mustakabali wa maisha yako hapa duniani. Ndio maana kwenye sheria zingine, ukienda kwenye kitabu, nadhani ni kitabu cha Kutoka, kwenye kitabu cha Kutoka, kwenye zile amri za Mungu, kuna amri inasema waheshimu baba yako na mama yako. Ngoja niitafute hapa. Ni kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 12, anasema hivi: waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Sasa tukiendelea kufafanua habari za nchi, habari za wazazi, nchi kila mmoja na nchi yake. Na Biblia muda mwingine inapotamka nchi, manake itamaanisha maeneo ambayo wewe upo. Haitamaanisha labda Tanzania, Mozambiki, South Africa, Congo, Malawi, haitamaanisha hivyo. Muda mwingine inamaanisha kwamba mahali ulipo hiyo ni nchi. Yaani ardhi ulioikanyaga hapo ulipo hiyo ni nchi. Sasa ili tuweze kufanikiwa kwa baadhi ya maeneo, imetupasa kuwaheshimu wazazi. Imetupasa kuwaheshimu wazazi. Mpe mzazi heshima yake. Mjibu kwa majibu ambayo hayatatengeneza uchungu kwenye roho yake, hayatatengeneza hasira juu yako kwenye moyo wake, hayatatengeneza hali yoyote ya tofauti kwenye roho yako, ili kwamba zile baraka, hata kama asipokuita kukutamkia baraka kwa kukuwekea mkono, lakini awe na amani na wewe, awe na amani na wewe. Inakuwa ni heri sana, inakuwa ni baraka sana. Kwa hivyo tunaendelea kumtazama huyu ambapo alioa huyu Esau alioa, baada ya kuoa hao mabinti, roho ya Isaka na Rebeka zikajaa uchungu. Sasa ule uchungu ukaja kuzaa jambo fulani. Kumbuka na kukumbusha kule mwanzo kwamba ulikuwa ni mpango wa Mungu Esau amtumikie Yakobo. Esau amtumikie Yakobo. Lakini Mungu akawa anaendelea kutengeneza mazingira. Kwa hiyo akampofusha kutotii, kutosikiliza sauti ya wazazi wake, ili kwamba mkakati wake wa ule mzaliwa wa kwanza, ile haki ya mzaliwa wa kwanza aikose. Na mpango wa Mungu huo umekamilika hivyo kwamba mkubwa sasa anamtumikia nani? Mdogo. Kwa Kwa hivyo hivi ni vigezo ambavyo hata sisi wengine tunavyo, hatuwaheshimu wazazi. Lazima tuwaheshimu wazazi, lazima tuwapende wazazi, lazima tuongee nao kwa adabu na hekima na busara nyingi, ili kwamba tuwe na heri hapa duniani, tuwe na heri katika nchi ambayo tunaishi, tuwe na heri katika shughuli zetu, tuwe na baraka katika shughuli zetu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuende kwenye kipengele kinachofuatia. Tunaenda taratibu. Nimekupa sababu ya kwanza ya kwa nini Esau alipoteza haki yake ya mzaliwa wa kwanza ambayo Mungu aliitengeneza hiyo, ni kutotii wazazi wake, kutotii wazazi wake.